Mimi nimekuwa mwalimu wa sayansi ya siasa, ni mwanajeshi. Sina mpango wa kugombea, waheshimiwa, msijali. Sina mpango wa kuja kwenye kata ya mtu wala jimbo la mtu. Ninapenda wanajeshi wangu sana, ni kweli, kwa sababu ndio kazi niliyoandikishwa nayo kwa kutaka mwenyewe. Ni wachache wanaoamua kwamba ngoja mimi nijiandikishe, niko tayari kufa au kuua, lakini kwa maslahi ya taifa. Hiyo ni kazi nilichagua. Ila sasa ambayo sikuyachagua ni haya yanayoendana na majina. La ualimu nalo lilifikia kwa mtiririko huo. Nikajifunza sayansi ya siasa na ushirikiano wa kimataifa na nikafundisha. Na ninasema sayansi, mnisikilize vizuri. Sayansi ya siasa kama zilivyo sayansi zote zinakwenda na takwimu, statistics. Na takwimu ambazo watafiti wa sayansi ya siasa wameshajiridhisha nayo ni kwamba katika kila uchaguzi wa miaka 5 mchaguliwa ana miaka 3 peke yake ya kufanyia kazi dhamana aliyopewa na wananchi. Kwa hivyo leo ninapowapongezeni kwa baraza hili kuwa na uhai wa takribani miezi 6, pia niwakumbushe mmebakiza miaka 2.5 ya kuwatumikia wananchi wenu waliowachagua kwenye dhamana hii. Miaka 2 inayobaki 2024 ni uchaguzi serikali za mitaa. 2025 hakuna atakayewaza huu barazani mfanye nini, mnawaza wote viti kule, hivi wapi wananchi gani nifanye nini? Na hapo ndo watakuja wengi mnaowajua nyinyi. Huku bwana tuongezee hela kidogo, huku tufanyie hivi, au nakubalika kabisa, alafu na yeye anakwenda na yule mwingine naye anamwambia nakubalika. Ndo maisha yanakwenda hivi. Kwangu mimi ninatambua hiyo ndiyo sayansi ya siasa, ukweli halisi.